Ningependa pia kufahamu kuna utofauti wowote katika muziki mtakatifu enzi zile wakati nyinyi mnajifunza na sasa hivi kadiri wewe unavyoona?
Naam, tofauti ipo kwa sababu nadhani kumeibuka wimbi la watu kutaka kutengeneza, tuseme ni kama kuvumbua kitu kipya. Tunasema watu wanataka kuexplore kwamba jambo fulani. Kwa hivyo wanakuja na namna fulani ambayo pengine mapokeo yake hayakai vizuri sana katika mziki wa kanisa Katoliki, yani mziki mtakatifu. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kweli tofauti ipo, na zile tofauti tuzipeleke kwa kutumia zaidi akili. Lakini pia sisi wakati tunajifunza tulikuwa tunaogopa kuanza kufanya kazi kabla hujakomaa. Yaani unakuwa na wasiwasi kwamba unajua unapopika chakula, kupeleka chakula mezani kikiwa bado rojorojo. Yaani kwa mfano kina mama wanajua kama unapika nyama halafu mchuzi, nyanya havijakamatana vizuri, na mafuta yale, ukipeleka mezani mtu akila anaweza akapata kichefuchefu na kutapika. Ndio yanayojitokeza sasa, kwamba bado hawajakomaa, bado hawajaiva vizuri sana, wakiwa tu wanaanza tayari na yeye ni mtunzi, naye anataka jina kubwa na anaanza kujionyesha, anataka atengeneze. Lakini ukisikiliza kazi ile unaona ni tunasema ni kama chakula ambacho ni rojorojo, bado hakikamatani vizuri, kinaweza kuleta kichefuchefu. Na sasa kinafanya sisi wa zamani tunaonekana kama tunabagua. Sasa tunaanza kutengeneza kama makundi katika kanisa. Wale wa sasa wanasema hawa ni wa kizamani na wanatubagua sisi, au hawataki haya kwa sababu, au wanatubania. Lakini na sisi tunaona kwamba wanaenda haraka sana, hawataki kuwa wavumilivu. Kwa hiyo labda lingine hilo ni waombe, pamoja na kuwa wanyenyekevu, wanahitaji kuwa wavumilivu, waende taratibu. Jitahidi kwamba ujue vitu vingi ili uweze kufanya. Ukisoma nafikiri katika waraka fulani wa Mtume Paulo mahali fulani, anaonya hata kanisa, analionya kwamba msimpatie uongozi mtu ambaye hajakomaa katika imani. Kwa hiyo na mimi niwaonye hao kwamba waache kwanza kutengeneza vitu vingi na kupakua. Kama hujakomaa katika ile tasnia, komaa kwanza, jipe nafasi ukomae, halafu ukishusha kitu kweli kinaonekana. Na ndio maana unaona sasa nyimbo nyingi zinaandikwa siku hizi, zinaandikwa, lakini baada ya miezi miwili ukijaribu kuimba, kama ulishakulilia siku masikioni tayari, ukijaribu kuimba tena unaona kama si unaimba kitu gani? Yani badala ya kuupenda unajisikia kama unakereka vile. Unaona? Kwa hiyo matokeo yake unatamani afadhali kuacha. Lakini kuna nyimbo ambazo ukianza kuimba zile za wakati ule ambazo watu walikuwa wanatengeneza akiwa ametulia na tayari ana ukomavu, ana upeo katika ile tasnia, unakuta kwamba unapenda kuziimba kila mara, na hata ukiimba bado unasikia kitu kinakuwa kizuri. Na hata kama walikuwa wakitengeneza labda kwa makosa, siku hizi watu wanapenda kukosoa kulingana na huu mziki wa Western kama tunavyoufahamu. Tuna sheria nyingi, kuna vitu vingi. Wako watu ambao pia wako mbele sana katika kuangalia ule mziki wa wale wa zamani na kujaribu kwa mbona na wao walikuwa wanafanya makosa, mbona na wao walikuwa wanafanya makosa. Lakini bado hata kama kuna makosa madogo madogo, bado sikio linapokea. Ukisikia leo nitayainua, unaona sikio likisikiliza linapokea, hata kama kuna shida fulani fulani. Hata mimi huwa naziona, pengine nasema hapo palikuwa na shida hii, lakini bado unaukubali mziki wa mtu wa zamani, unauona una shida, alikosea hapa, alikosea hapa, lakini bado mwitikio wa ule mvumo hata mimi naukubali. Kwa hiyo nafikiri ni hicho sasa ambacho wanahitaji kujifunza na kujaribu kukomaa kwa kweli.